Kuta unarudia namna ile ile usiyoipenda.
Bila maombi mengi utajikuta unaongea mambo ambayo hukukusudia, ambayo baadaye utakuwa unajilaumu kwamba nimeanzaje kuzungumza na kutenda haya, na hata ujizuieje bado utajikuta unarudia namna ile ile usiopenda. Hata useme sasa hizi siongei vibaya, utaongea tu ukikosa msingi mzuri ambao ni maombi. Ukikosa. Kwa hiyo kwa nini tunaomba hata ile asubuhi? Kwa nini tunajichochea sana asubuhi? Tunajichochea kwamba Bwana, katika maneno yetu kapake mafuta yako. Namna gani nitaweza kuongea? Kapake mafuta yako. Naomba kasiribe tu mle ndani, iweko oili nzuri, kwa sababu bila maombi hatuwezi kufanya lolote. Haya tutajizoesha tu kwamba jizoeshe uwe na tabia nzuri, au utafanya. Amesema hapa mwandishi kwamba utaongea ambayo hukusudia, alafu anasema utasema nimeanzaje anzaje, na hata ujizuieje bado utajikuta unarudia namna ile ile. Hata useme saa hizi na hapa kwa Mungu kabisa sitaongea vibaya, yaani hapa tema mate chini, utarudia baada ya sekunde 2. Fanya chochote, kwa sababu mwanadamu peke yake hawezi, isipokuwa mwanadamu pamoja na Mungu ambao ni msaada mkubwa unatoka kwenye maombi. Huo tunaweza tukatoboa sana. Mungu atusaidie, watu wa Mungu atusaidie sana sana sana. Na ukitaka nikupe pia uongoze ibada, jitahidi sana. Yaani ukitaka nikupe uongoze ibada, jitahidi sana uwai yale maombi kuanzia saa 8, ili unapokuja kujichochea hapa. Yaani hiyo ni mfumo ambao nakutengenezea wewe. Kuna mfumo baba alisema aliwahi tengenezaga akiwa daa kwamba mwanakwaya yeyote asipofunga Jumamosi haimbi. Kwa hiyo nakutengenezea ni mfumo wako kwamba ukitaka kuongoza ibada basi fika saa 8. Jichochee pale, kwa sababu ni kazi zako zinazuilika. Hizi pesa, watu wa Mungu, tutafute tubiringike na miserekasi yote. Hizi kazi, hizi fedha hazina kazi. Hazina kazi. Tumeziona kina mhubiri wakati wanazitukana hizi fedha, wakati wanaumwa sasa hivi hapa. Sasa hivi tumeziona wakati wanaumwa akina Elibariki hawa. Sasa hivi hapa, yani sasa hivi tu, yani sasa hivi. Lakini baada ya siku moja tu tayari unasahau kabisa kwamba hivi na hivi ilikuwa kweli au si kweli. Fedha tayari imesharudi. Aliwahi nichekesha baba siku moja akasema, yani sisi wanadamu basi tunakosa fadhila kwa Mungu. Akasema unakuta mtu labda alianguka, alizimia. Wamembeba, wamempeleka hospitali, amekaa siku 2 hajazinduka. Siku ya tatu anazinduka, anakutana na watu ambao wanamwambia, we, karanga zako zilitaka kuvunwa na watu. Yaani cha kwanza anachokutana baada ya kuzinduka, watu waliomzunguka ni karanga. He, duka lako. Naye anapozinduka tu, duka langu linaendelea vizuri. Mara hiki kwani mwanadamu tu sekunde 2 kashajisahau. Tusiwe sisi watu wa Mungu, tusiwe sisi. Sisi tujitahidi sana, yani kupambana na kujitahidi sana sana sana. Tusije tukawa na majuto aliyokuwa amelala.